Wenje, huyo kiongozi wa Chadema, alisikika akisema kwamba mgombea huyo inawezekana ametekwa na maisha yake yako hatarini. Lakini katika taarifa hiyo alikuwa akiitoa kwenye vyombo vya habari, pia alieleza kwamba analiomba jeshi la polisi lihakikishe kwamba linamtafuta mgombea huyo na kunusuru maisha yake. Jeshi la polisi, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia taarifa mbalimbali, taarifa hiyo hatukuipuuza kwa sababu ni wajibu wetu kulinda usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo tuliamua kufuatilia. Pamoja na kwamba tulipokea taarifa hiyo kupitia kwenye vyombo vya habari, lakini pia ilikuwa ni siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu, tulikuwa tumekwisha pokea taarifa ya aina hiyo ambayo ilipokelewa katika kituo cha polisi Buswelu wilayani Ilemela kwamba mgombea huyo wa chama cha Chadema ambaye jina nimelitaja hapo juu kwamba alitoweka, na watoa taarifa ambao ni familia yake walieleza mashaka yao kwamba pengine ndugu yao huyo alikuwa ametekwa. Leo tumeweza kumkamata mgombea huyo na tumemkamata katika mtaa wa Buhila A wilaya ya Ilemela, ambapo alikuwa amejificha kwa ndugu yake ambaye anaitwa Zaituni Selemani Misonge. Alijificha huko tangu tarehe hiyo 25 mpaka alipokamatwa na jeshi la polisi usiku wa kuamkia leo. Jeshi la polisi tumeendelea kumhoji mgombea huyo ambaye ameeleza kwamba ni kweli kwamba yeye hakutekwa, bali aliamua kuachana na mchakato wa kugombea nafasi ya mwenyekiti kwa sababu zake binafsi na kwenda kujificha kwa huyo ndugu yake. Pamoja na kumkamata huyu aliyekuwa mgombea na kumhoji, ambapo nimesema amekiri kwamba hizo taarifa hazikuwa za ukweli, tumeweza kumkamata pia mama ambaye anaitwa Zaituni Selemani Msonge ambaye ndipo alipojificha huyu aliyekuwa mgombea. Zaituni Selemani Misonge ana umri wa miaka 34, ni mkulima na mkazi wa eneo hilo la Buhila A. Lakini pia tumemkamata mwanamke mwingine aitwaye Anet Joshua Bumale. Huyu ana umri wa miaka 20. Huyu ni Mhaya Mkristo, mkulima na mkazi wa Buswelu A. Hawa wote wawili tunawahoji kwa kuwa na taarifa za huyo mgombea, wakifahamu kabisa kwamba hakutekwa, na wakaendelea kukaa naye pasipo kutoa taarifa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.